Anasema wa illatu nahyi ani salati fil majzara, sababu ya kukatazwa kuswali katika majzara, machinjioni, wal mazbala na jaani, kaunuhuma ni kuwa kwake sehemu hizo mahala linajasa, ni sehemu za najsi. Kwa hiyo fataharumu salata fihima, itaharamika kuswali kwenye sehemu hizo, min ghairi hailin, pale ikiwa unaswali ikawa hakuna kiziwizi itakuwa ni haramu. Lakini wa malhaili, ikiwa kutakuwa na kiziwizi, tukrahu, haitakuwa haram, itakuwa makuruhu inda jamhuri ulama, kwa upande wa maulama wengi. Lakini watahrumu inda Ahmad, kwa upande wa Imam Ahmad yasema si makuruhu, inakuwa haramu vile vile, kuwe na kuzuizi, hakuna kizuizi, ni haramu kwake. Kwa upande wa Ahmadi wa ahlu dhahiri, na wale watu wa dhahiria, wao wanaona ni haramu kuwe na kiziwizi, kuwe hakuna kiziwizi, kwao ni haramu. Tupo jamani? Hiyo ndiyo sababu ya kukatazwa katika mazbala na majzara, kwamba ni sehemu za najisi. Machinjioni damu ni najisi na mwagika pale, na jaani ndio kawaida tena ni sehemu inajulikana watu wanatupa tupa vitu vya chafu chafu. Wa illatu nahyi ani salati, na sababu ya kukatazwa ani salati kuswali fi mabarikil ibli, katika zizi la ngamia. Pale pamekatazwa, sababu kaza nini? Kaunuha ni kuangamia, khulikati minal jinni, ngamia kaumbwa kutokana na jini. Sasa sije niuliza mbona aliwa, sijui mie sababu zake. Tumekasema ngamia ametokana na nini? Jini, ndio sababu ya kukatazwa. Tupo jamani? Wakila ghaira dhalik, na yasemekana mengine yasiyokuwa hayo mbalimbali, sababu ya kukatazwa kwenye zizi la ngamia. Wa hukumu salata fi mabariki libili, na hukumu ya kuswali kwenye sehemu ya zizi la ngamia, hukumu yake kalhukumu fi sabiqihi, ni sawasawa na ile hukumu iliyotangulia ya kwenye masjara na mazbala. Tumepita hukumu ya jaani na kwenye machinjio kwamba kuna kauli mbili. Ni haram, kauli ya kwanza ni haram ikiwa hakuna kiziwizi, lakini jamhuri akasema si haram ikiwa kutakuwa na kiziwizi, itakuwa si haram bali itakuwa ni nini? Ni makuruhu. Lakini kwa upande wa Imamu Ahmadi pamoja na Dhahiria, wao wanaona ni haramu kwa hali yoyote, kuwe na kiziwizi kusiwe na kiziwizi. Na hii kwenye mabarikil ibli hukumu yake ni kama hiyo, kwa maana kama itakuwa kuna kiziwizi kwa mujibu wa jamhuri, ina maana si haramu, ni nini? Ni makuruhu. Hakuna kiziwizi ni haramu, sawa. Lakini kwa upande wa Ahmadi na Daudu, kuwe na kiziwizi kusiwe na kiziwizi ni haramu kasabiqihi. Wa illatu nahyi ani salati fi kariati tariqi, na sababu ya kukatazwa kuswali katikati ya njia, sababu yake nini? Ma yakau fihi, ni yale ambayo yakau yatapatikana fihi, kwenye eneo hilo, adatan, kikawaida kabisa, min mururi nasi, kawaida njiani inakuwa ni sehemu ya kupita watu, wa kathrati laghati, na kutapatikana wingi wa zogo. Laghati ndio barabarani itakuwa kutakuwa na zogo zogo pale, ambalo zogo hilo shaghilun lilqalbi, litashughulisha moyo, walmuaddi, na pia zogo hilo litapelekea ila dhihabi lkhushui, kuondoka khushuu, wakati sala roho yake ni khushuu. Tupo pamoja? Wa amma fi dhahri lkaaba, ama katazo, sababu ya kukatazwa kuswali juu ya Kaaba ni kwa sababu fali anna almusalli, ni kwa sababu mwenye kuswali fi hadhihi alhala, katika mazingira hayo juu, yakunu musalliyan ala albaiti, atakuwa ameswali juu ya baiti llahi lharami, la ilaihi, hakuswali kwa kuielekea. Wakati umetakiwa tukiswali tuswali tuelekee kule, si kuswali juu ya pale pahala. Tayari amri imekuja, fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu shatrahu. Sasa ukikaa pale juu, uso wako haukuelekea pale, uso wako umeelekea huko. Kaaba itakuwa umeiacha wapi?
Chini. Ndio sababu ya kukatazwa kule. Wa huwa khilafu al-amr, na kuswali juu kaiacha chini itakuwa umekwenda tofauti na amri ya Allah ya kuelekea pale. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yara alkathiru, wanaona wengi katika maulamaa, adamu sihhatu sala, kwamba haitosihi sala fauka alkaaba, itakayoswaliwa pale juu ya Kaaba, swala yako itakuwa batili kwa sababu imekosa sharti la kuelekea wapi? Kibla. Na wanasema wanasheria, idha intafa shartu intafa almashrut. Khilafan lilhanafia, tofauti na madhehebu ya Kihanafi. Hanafia wao hawaoni kwamba kuna katazo pale kuswali juu ya Kaaba. Alqailina, ambao Hanafia wao wanasema biljawazi, kwamba inajuzu kuswali pale juu, lakini ma'al karaha, pamoja na umakuruhu, kwamba sala itasila kitakomfanya jambo lenye kuchukiza. Kwa nini? Lima fihi, kwamba itakuwa ni makuruhu kutokana na lile linalopatikana ndani yake, min tarki ta'dhimi, kwamba itakuwa umeacha kukitukuza Kaaba baada ya kukielekea wewe ndio umekikama kwamba umekikanyaga, umekiekea, umekikalia chini. Min tarki ta'dhimi, utakuwa umeacha ule utukuzaji wa ile Kaaba. Wa amma alkarahata fil hammami, ama umakuruhu wa kuswali katika sehemu za hammami za mabafu, faqila, inasemekana sababu yake liannahu mahallun linajasa, vile vile kwamba ni sehemu ya najisi, watu wanakoga koga pale, bila shaka watakuwa wanakojoa kojoa, wanafanya hivi na hivi. Wal kaulu bil karaha, na hii kauli inayosema kwamba ni makuruhu kukoga kwenye kuswali katika hammami, hii ni kauli jamhuri ya jamhuri ulama, lakini wakasema ni makuruhu idha ntafati najasa, pale ikiwa katika hamami hizo kutakuwa hakuna najisi. Ikiwa kwenye sehemu za mabafu kutakuwa hakuna najisi, kauli ya jamhuri wanasema itakuwa ni makuruhu kukiwa hakuna najisi. Kwa maana kukiwa na najisi hukumu nyingine itakuwa. Tupo jamani? Kama kutakuwa na najisi ina maana itakuwa nini? Si makuruhu, itakuwa haramu. Wakala Ahmad, na akasema Imamu Ahmad wa Dhahiria na Daudu Dhahiria, hao wanasema, wa Abu Thauri na Abu Thauri wanasema hapana bwana, la tasihu salata fihi, wao msimamo haisihi swala kwenye maeneo hayo yaliyokatazwa. Ukisali sala haisihi, swala yako itakuwa batili. As-salatu fil Kaaba, kuswali ndani ya Kaaba vipi sasa? Pale mwanzo umepanda juu Sasa hii kuswali ndani ya Kaaba, yani umeingia mle kwenye kile kichumba kile, maana ile ni chumba kile, ukaingia ukaswali mule ndani ya Kaaba vipi? Tunafahamiana? As-salatu fil Kaabati sahiha, kuswali mule ndani ya Kaaba ni sahihi. La farqu, tena hakuna tofauti baina alfaradhi wan nafli, kati ya swala ya faradhi au ya sunna. Ukiswali faradhi, ukiswali sunna inakubalika ukiwa umeswali mule ndani ya Kaaba. Ushahidi wa hayo, faani ibn Umar qala, kutokana Abdullah bin Umar amesema, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albaita, aliingia Mtume rehma na amani katika ile nyumba ya Allah, huwa yeye wa Usama na Usama bin Zaidi, wa Bilali na Bilali, wa Uthmani na Uthmani bin Talha, waliingia mule. Fa aghlaqu alaihimul baba, wakajifungia na mlango. Sijui walikwenda kufanya nini eh? Wakaingia hao wakajifungia mlango. Falamma fatahu, asema walipofungua mlango, kuntu, nikawa mimi Ibn Umar awwala man walaja, wa mwanzo niliyopenya kuingia. Nilipowahi kuingia, falakitu Bilala, nikamkuta Bilali. Fasaltu, nikamuuliza, hal salla Rasul sallam, je, mtume aliswali humu? Qala Bilali akasema naam, kaswali baina alumudaini alyamanayaini, ameswali katikati ya zile nguzo mbili za upande wa kulia. Amekaa pale katikati, kuna nguzo mule, ameswali pale katikati baina alumudaini alyamanayaini, baina ya nguzo mbili zile za kuliani, amekaa pale kaswali ndani ya Kaaba. Kwa hiyo kwa kuwa mtume kaswali, ina maana kama mtume haifai kuswali singefanyeje? Singeswali.
Hadithi rawa Ahmadi wa Shaykhan, imepokea na Imam Ahmadi na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim.